Nataka kupata maandiko ya asubuhi ya leo. Tutaangalia kitabu cha Mathayo. Tutaangalia kitabu cha Mathayo. Neno hili likusaidie usimamapo, utembeapo, uketipo, uinukapo. Asubuhi ya leo iwe ushuhuda, maana hatukujua. Karibu kila mtu, karibu kila mtu aliye hapa, karibu wachungaji, karibu pale nyumbani, karibu sana. Kila mmoja anasema karibu tu. Kuna maono ambayo Mungu amekupa asubuhi ya leo. Heshimu yale maono na uzuie vikwazo. Kinachosababisha mwanadamu asikamilishe maono ni vikwazo tu. Unaweza tengeneza chai mwenyewe, ukaweka kwa meko mwenyewe, ukaweka maziwa vizuri, ukaweka majani vizuri, lakini umesahau ya kwamba kando kuna maji ya omena au ya samaki, umesahau. Unapochukua yale maji unadhani ni sukari, unamwaga ndani mwa chai, imeharibika siku. Kitu kidogo kinaweza fanya siku yote kubwa kuharibika. Moyo wa kiburi, moyo wa majivuno, moyo wa vikwazo. Na pia neno ni sumu sana, neno ni sumu zaidi. Neno liliumba dunia na neno linaweza angamiza dunia. Neno liliumba dunia na neno linaangamiza dunia. Neno liingiapo ndani mwako, inategemea ni neno gani limekuharibia siku yote. Jaribu sana, jaribu sana usiingiane na neno linaloweza kuharibia siku mzima. Chanzo cha saa 12 hadi saa 2:30 ni msingi wa siku. Ukiharibu kuanzia saa 12 mpaka saa 2, ndio sababu kazi nyingi wanasema ingia kazini saa 2 kamili. Kwa nini? Wanajuanga sasa utakuwa umejulikana, siku yako utakuwa umeijua mwenyewe. Ndio sababu unaingia kazi saa 2, kwa sababu kuanzia saa 11 mpaka saa 2 umejulikana, we si mgonjwa, we si wazimu, uko na akili timamu. Kwa hivyo muda huo umepewa wakujue. Wasipokuona kazini saa 2 watauliza uko wapi, kwa sababu haiwezekani. Inafaa uwe uko sawa. So inamaanisha kati ya saa 11 mpaka saa 2 mtu anaweza kuwa wazimu. Sema amen. Ya, kuna kitu inaweza kufanyika. So watu wako, bosi wako anakuambia saa 12 mpaka saa 2 uingie kazini saa 2. Wanajua wakikosa kuona unaweza kuwa mgonjwa. Wakikosa kuona kuna tatizo. Wakikosa kuona we ni wazimu. Wakikuona utaona watasema uko sawa. Kwa hivyo chunga sana kila siku kuanzia saa 11 mpaka saa 2. Usiharibu hizo masaa. Ni saa zile mbaya ambazo zinafanyanga mti unamea. Ukipanda mti asubuhi saa 12 ukienda unakuta matawi yako sawa. Jua likianza kuwaka inaanza kunyauka. Asubuhi inakuwa so, asubuhi ndio miti zinamea. Wakati ambapo zinazoonekana ziko fresh, lakini jua likiwaka unakuta zimeanguka matawi. Kwa sababu gani?
Haziko fresh, zimepandwa na hazijashika mizizi, hazijashika mizizi. Nikaangalia habari haya maandiko, watu wanaweza kuwa na furaha kama hawajafika mahali panafaa kufanyia huduma. Wakifika mahali pa kufanyia huduma, watu wote hulala. Kuanzia saa 11 mpaka saa 1, saa 2 watu wanakuanga very active. Ikifika saa 2 kuendelea, jua likiwaka, wanalala, wanachoka. Hivyo ndivyo miti zinakuwa mpaka wakati zitapata nguvu. Kwa hivyo unakuta katika hiyo hali watu wamejikwaza, watu wamekuwa katika hali ngumu, ni kwa sababu hawajapeleka mizizi. Tunawaweka kanisani kila siku ili mpeleke mizizi mbali, maana nyinyi bado mngali wachanga kiroho. So tunawapalilia, tunawamwagia maji na tunawapa tumaini. Especially upande wa Eden. Eden inakufundisha mambo mengi. Tunakuwekea mbolea ya kutosha. Tunakuwekea mbolea sana, ya kwamba mbolea ya kutosha, tunakuwekea maji. Tunajaribu uende haraka. Unajua kila sukuma si zote zinazoenda sokoni zikanunuliwa. Kuna sukuma zilizotunzwa vizuri na kuna tungine tulizokuliwa na vidudu, lakini zote ni sukuma. Kwa hivyo tunajaribu kukupalilia, tunajaribu uonekane ya kwamba we ndio Mungu alichagua uishi duniani. That's why tunakuambia tumia hii, Mungu amesema tumia maji, maana dawa yako haipatikani kwa hospitali. Hata kwa waganga hawana, isipokuwa kwa madhabahu peke yake. Dawa yako hakuna mahali utaipata usipoenda kanisani. Ukienda kanisani na ukuja kanisa ya kiroho, dawa yako itapatikana. Na dawa yako pia Mungu akasema haipatikani kusema amen. Tuna dawa huwezi pona ukisema amen. Kuna ugonjwa huwezi pona kusema amen. Unajua watu waliamini imani ni kusema amen. Hujui kila mtu anasema amen. Hallelujah. Ukienda pale 56 kuna magari. Kuna magari zote zinanguruma, zinapiga stati, zote zinatembea. Lakini haifiki, haipiti Kongo. Na kuna zile zinafika hata zinaenda Mombasa. Inategemea. Si kila Mkristo anaingia kanisani akisema amen ni Mkristo. Mwingine haendi mbali kiroho. Ya, hili jambo limefanya mioyo za watu hawajielewi. Usikopi mtu mwenye haendi kanisa na useme uendi kanisa. Na usione mtu akitoka kanisa useme hilo kanisa ni mbaya. Nimekwambia magari zote unguruma na zote haziendi mahali zingine, umbali wenye zingine zinaenda. Zingine zinajua zishachoka. Ya, kuna gari zishachoka. Na kuna Wakristo washachoka. Usiangalie vile Ukristo wako uko. Angalia vile Mungu anataka uende mbali kiroho. Usiangalie maisha ya mtu. Mtu fulani haendi kanisa, kanisa ni mbaya. Kanisa haikuangi mbaya, yeye ndio amechoka. Lakini safari alipo, kila mtu ana stage zake za kushuka. Unaweza shukia hapa, ushukie pale. Lakini nakusihi asubuhi ya leo mtazamaji, usichoke kwenda kanisani kwa sababu hauna sadaka, kwa sababu maisha ni magumu. Hayatafaulu ukiwa nyumbani. Huwezi kosa kupeleka mtoto hospitalini kwa sababu hauna gari. Lazima utabeba kwa mgongo na upeleke. Maana hawezi ponea nyumbani kwa sababu hawezi ponea nyumbani. Kuna vitu ambavyo lazima ulete mbele za madhabahu. Kwanza wakati ambapo umekosa sadaka, ndio wakati Mungu anasema uenda kwa madhabahu, kwa maana anaenda kukubarikisha kupitia yale madhabahu. Waisraeli wakitoka Misri hawakutoka wakiwa matajiri, Na hawakuangalia waseme kwenye tunaenda ni mbali. Hawakuwa na magari, lakini walikuwa na Musa, na wakaamini safari ya Musa, na wakapita, wakavuka, wakaenda ng'ambo ya pili. Si lazima uwe na gari ndipo katoka Misri. Toka kwa imani, vitu ambavyo unavitaka viko mbele ya safari. That's why Mungu anasema usiogope. Mungu anasema usiogope. Usiogope kwenda kanisani, kwa sababu mwingine anasema nikienda kanisani wengine wanatoa na mimi sitoi. Nataka kuambia Hana alienda kanisani hata kama hakuwa na mtoto. Penina alikuwa na watoto, Hana hakuwa na watoto, lakini hakuchoka kutoa sadaka kwa sababu hana mtoto. Walimchekelea, lakini alienda katika ibada. Baada ya kumaliza ibada, Mungu akaona uaminifu wa Hana, Mungu alimjibu kuliko Penina. Wewe ambaye huna sadaka, usikae kwa nyumba kwa sababu hauna. Mungu anajua hauna, lakini ni kwamba je, kuna watu ambao pia hudanganya Mungu. Wiki mzima Mungu amewapa, then ukakula ukamaliza siku ya Friday, then unaanza kuambia Mungu anajua sina. Alijua ulikuwa nayo, lakini haukumweka kwa program, kwa mpangilio wake. Anajua Monday alikupa, anajua Tuesday chenye ulifanya, anajua chenye ulifanya, anajua chenye ulikula. Alafu nakuja unasema mimi sina kitu, Baba anajua. Nakwambia utalaaniwa. Watu ulaaniwa kwa sababu ya hiyo. Kuna mtu ambaye lakini hawezi lia kuanzia Januari to Januari. Hawezi kosa kuanzia Monday to Sunday. Huwezi kosa the whole one month. Utaisha, utakufa. Utasemaje Mungu sina na una survive? Aje? Aje sasa? Sababu unajua hiyo ndio kipimo Mungu alileta kwa wanadamu. Mungu akasema atakayekosa atatembea kama Hana, tutamuonea kwa kutembea, maana ataenda akijishikilia. We ni mgonjwa? Hapana, ni njaa. Kweli utaangalia mdomo umekauka, ameisha, lakini yeye si mgonjwa. Utaambiaje Mungu kuanzia Monday mpaka Saturday hauna na uanguki? Utaambiaje Mungu hai? Sema amen. Yeah. Mungu ni mwaminifu. Mungu akutembelee. Utaambiaje Mungu Monday to Saturday hauna? Wewe unaweza kaa siku mbili bila chakula. Wacha siku saba. Ujiulize hili swali lenye prophet anajiuliza la ujinga. Hili ni la ujinga zaidi. Siku mbili tu, mbili hujakula. Hujakula, utafananaje? Wacha siku sita, mbili peke yake. Kuanzia leo jioni na kesho jioni. Nakwambia hata kuamka itakushinda, utaanza kushindwa. Utasikia ni kama usianze kutuambia kwamba ni neema. Ai. Neema iko hapo kweli? Si neema. Si neema. Unajua sijaiona mahali panya inanawa mdomo. Ikishakula saa hii hata ukiiona utasema ikula. Utaambiaje Mungu sina, hata Mungu anajua, na unasema mbele za Bwana Mungu wako, lakini Monday umekula ukanywa, Tuesday ukala ukanywa, Thursday ukala ukanywa, Friday ukala ukanywa, Saturday ukaanza kusema Hii ni ya Monday, lakini ya kanisa sina. Hata Mungu anajua. Wewe unajua mwenye anakupa pesa kweli? Yaani ni kama mtoto mdogo kwa nyumba. Ukimpa chapati anayekula aenda aweke, alafu akuja akwambia ana njaa, unamwambia ndio uchukue yenye uliweka. Hapo ndio kipimo cha Mungu alileta kwa wanadamu. Hicho ndicho kipimo chenye Mungu alitupa na macho tuone. Mtawatambua kwa matendo. Mtawatambua kwa matendo. Yesu akasema, mbona waniita Bwana Bwana na huyatendi mapenzi yangu? Na kweli aje? Nataka leo jioni ukiwa pale nyumbani, enda upime weight, uandike kwa kitabu yako na siku na saa. Jumapili ijayo nataka uende urudie kupima weight, alafu niambie iliongezeka ilitoka wapi? Maana kama huna huwezi ongezeka, ita reduce. Ama hii yako ni ya miujiza gani ulikutugawie? Kile kitu ambacho nimeuliza El Shaddai, Mungu akaninenea ni hiki. Tumesema watu wako Baba wabarikiwe, lakini wanasema hawana. Ndio Mungu akaniuliza swali, ni wangapi wameanguka Kawangware ukawaokota? Nikamwambia Baba, sijaona hata mmoja. Akasema waambie ni waongo. Mungu akanionyesha ikiwa Shakahora walienda tu kukampu huko mwezi mmoja, mtu anaisha mpaka anakuwa mifupa mpaka anakufa. Mbona watu wangu hawakufi? Nikaambia Mungu anasema ni kwa neema. Akasema ni wakora. Jameni, Bwana atusaidie tusiwe wakora. Mimi nisiwe mkora, wewe usiwe mkora. Sikiliza chenye Mungu anasema na ni ukweli. Mbona wananiita Baba Baba na hawatendi mapenzi yangu? Na kweli, kwa nini utahitaji mtu baba hata hatuna aibu? Sema amen. Kwa sababu yeye tu ni baba wa kiroho, lakini baba waliotuzaa na wazazi wapo, but amechukua msalaba, tumuite baba tu. Jehova atukuzwe. Tuko hapa. Yaani hajatuzaa sisi, lakini akasema muniite baba tu, mnikubali kuwa baba, and then niwape vitu, sababu mimi ndio nimekubalika. Alafu kama kweli tunamuita baba, alafu na hatufanyi mapenzi yake, hata akiwa wewe. Jehova atukuzwe. Unajua, Yesu angekuwa wewe ama Mungu angekuwa wewe, ungekuwa umefukuza wengi sana. Ya kwamba nakaaje na wewe, naishije na wewe, nitatembeaje na wewe, unaniita baba na utendi mapenzi yangu. Hata ikiwa mtoto wako kwa nyumba unatandika kwa sababu tu ya kitu kimoja, unamwambia usiniite tena mwanangu, usiniite tena, na sitaki uniite mwanangu, kwa sababu hakufua nguo, kwa sababu hakuenda maji. Na ikiwa unamwambia mtoto wako, unamchapa na unamwambia usiniite mwanangu, na unakasirika naye mpaka unamnyima chakula, je, si zaidi ya baba yetu kututenda? Je, si zaidi ya baba mbinguni kutenda? Asubuhi ya leo jihoji. Tumia neno lako kumuinua Mungu. Tumia neno lako kumuinua Mungu. Narudia, Mungu anataka watu wa kusema amen, watu wa kusema nimebarikiwa. Mungu anataka Wakristo Wasimdhoofishe Mungu wao, bali waonyeshe wengine hata kama huna unaweza jituma na kujitolea. Onyesha wengine upendo, usidhoofishe wengine. Mfano, ukitumwa na mchungaji wako na akakwambia nenda mjini, na ukajua mjini ni nauli, na akasema nyinyi watano ama watu wawili endeni mjini, mmoja, wote watakubali waseme tutaenda, lakini lazima Yuda Iscariot akwe ndani mwao wa kuwavunja moyo na kuambia nini? Hatuna fare. Imetosha wote kuwasema na kweli, alafu imetosha wote kuvunjika moyo. Hata wenye walikuwa wana fare wanasimamia hapo. Sasa inakuwa hapana. Jambo lingine ambalo nataka uelewe, hilo ndio linateka wanadamu nyara. Unaweza kuwa mtumishi mzuri sana, lakini unavunja wengine moyo. Unaweza kuwa utendi dhambi, unaweza kuwa ufanyi makosa, lakini we ni expert wa kuvunja watu moyo pasipo kujua. Haleluya. Ukiwa pale nyumbani, usiwe na hapa kanisani wa kuvunja watu moyo. Jambo la kuvunja watu moyo linakuonyesha haujakamilika katika wokovu. Unaweza kuwa mzuri sana kwa mambo yote, lakini pia we ni expert wa kuvunja moyo pasipo kujua. Pasa nakwambia utakuwa usher. Mtu ambaye si usher anakuja anakuvunja moyo. Anaweza kuja tu vizuri, mwombezi mzuri akuulize utaweza. Hiyo jambo peke yake inakuvunja moyo, because unabaki ukijiuliza, mbona ameniambia? Na ukimuuliza atakwambia hauoni hata mwenye alikuwa hakuweza. Wewe ni expert wa kuvunja watu moyo. Si kujenga ibada bali kuangusha ibada. Elshadai. Kuna watu wameangusha makanisa mengi sana, lakini hawajawahi jua wanaangusha kwa kuvunja wengine moyo. Unaweza kuwa prayer warrior, lakini wa kuvunja watu moyo, wa kutoonyesha watu mbele, wa kubadilisha mawazo ya watu. Musa aliwaambia Waisraeli, mniombee kwa sababu ninaenda mbele za Bwana kunena naye. Wakavunja Waisraeli moyo. Kuna mbinu za kuvunja wengine moyo, na ukitaka usaidie imani yako na Mungu, si kanisa, imani yako na Mungu, usiwe ndani mwako na vikwazavyo vya kukuvunja wewe moyo. Na kuna watu washavunjika moyo, kwa hivyo wanazalisha kuvunja mioyo, then wanajitengenezea idadi kubwa ya waliovunjika moyo. Sababu hata mwenye anaweza kuambia kanisani, mchungaji anaweza sema tuna mchango kanisani, tunataka kununua speakers ama amplifiers. Lazima ainuke wa kuwavunja moyo, na labda atakuwa mwombezi, atakuwa nani, atakuwa nani, lakini anatumika tu kanisani kuvunja wengine moyo kwa kile kinachoinuka. Ni mpinzani wa kiroho.
Kanisa haziendelei kwa sababu ya wapinzani wa mioyo. Wanakuwa kanisani wanaomba, lakini wametega kutegua. Kila wachungaji wanapanga, wanategua. Kwa maana we ni muombezi, unajua kutegua. Wewe ni mhudumu, unajua vile utategua. Jambo hilo ndilo Bwana aliniambia ya kwamba watu wangu hawana dhambi, lakini watu wangu huvunjwa mioyo na maexpert wa kuvunja watu moyo. Tuna neema iliyonikujia kuwa mwerevu sana unapoenda kanisani kuabudu Mungu wako. Usiende kuabudu mwanadamu kanisani, enda uabudu Mungu wako katika madhabahu matakatifu. Kanisani ni kama mtu alienda kufanya kazi kwa kampuni, anajua nikiharibu kampuni nimejiharibu, nikiharibu kampuni nimejiharibu. Kuna ndugu mmoja walikuwa wanatengeneza mikate, hata alifanya roho yangu kidogo ikashuka kwa mikate. Walikuwa wanatengeneza mikate. Saa hii najaribu kukula kwa sababu mashini ilitoka China. Lakini wakati kwa nakula mikate, kwa sababu ndugu aliniharibu moyo. Aliniambia wanakanyaga na miguu, unga na gumboots na miguu. Nikaanza kuimagine vile anasweti miguu, nikakufa moyo. Hata niko Kakamega, yeye anatengeneza mikate Nairobi, na mimi niko Kakamega ninakufa moyo. Na za Kakamega wanatengeneza Kisumu. Sasa nakufa moyo ya nini? Kwa sababu tu ameniambia wanakanyaga na miguu. Nikaangalia kwanza miguu yake, nikaona inatoka nini? Jasho. Nikasema haleluya, Mungu, yale nilikula naweza tapika ama utavumilia ikae. Na kumbe sio hivyo. Na kwa sababu nilimwamini, kwa sababu yeye ndio anatengeneza mikate. Jehova atupe kibali katika maisha yetu. Message hii ni kwamba linda imani yako. Ikifika jioni, kila mtu urudi mahali alitoka. Utarudi kwa nyumba yako. Chunga kutoka kwa nyumba yako asubuhi, umerudi na mizigo gani ukiingiza kwako? Nyumba yako si ya kuweka mizigo kama chokora. Mungu amekuamsha vizuri, amekupa amani na akakupa ndoto, akitumainia utarudi nyumbani na ushuhuda. Unarudi nyumbani roho imejaa vita. Mungu anauliza, mtoto wangu, ulienda kuokota wapi? Unarudi nyumbani. Unajua Hamisi, kulikuwa na mtu mmoja wazimu, tulikuwa tunamjua tukiwa wadogo. Alikuwa anabeba kila takataka mpaka ni kama lori inayobeba mizigo. Ameweka kwa kichwa, zingine amefunga kwa bega, zingine amebeba huku, zingine amefunga kwa kiuno, zingine kwa mgongo, zingine kwa miguu, mpaka zingine ameshikilia kwa mdomo. Alikuwa anatembea tu hivyo. Ukimwona jioni akirudi kwao, na alikuwa apotei, anarudi na mizigo, anaenda anaweka kwa room. Alafu asubuhi akitoka, anatoka bila mizigo na ana mtoto. Lakini jioni mkikutana naye, ai, nyumba yake ndugu zake walikuwa wanafanya kazi ya kutoa uchafu kila siku, maana lazima arudi akiwa na uchafu. Mnatoka tu kwa nyumba zenu vizuri asubuhi, mkirudi mnarudi mmebeba hata kuliko Lori ya makaa. Mnaokota wapi? Yesu aliye tu Mungu aliyewabariki akawasamea usiku, akawaosha usiku, akawahurumia, akihitaji ushuhuda. Hauna ushuhuda ndani mwa moyo wako. Kila siku unamaliza siku vibaya. Mungu atakuwa kama hawa ndugu waliokuwa wanatoka mizigo kila siku, walichoka wakamfungia kwa nyumba. Mungu atakufungia mahali penye hutaamini, kwa maana malaika wamechoka. Kunako siku utaenda kwa nyumba na furaha. Hakunako siku utaenda kwa nyumba ukiwa umefurahia. Unatoka kwa nyumba asubuhi, umeoga, umeng'ara, umechange nguo, ukirudi jioni ni kama afadhali mtoto hata wa baby class. Why? Sababu kazi yetu tuko wazimu wa kiroho. Tunapenda kuokota makaratasi yoyote unayopata kwa barabara na unapeleka kwako nyumbani. Mna shida watoto wa Mungu. Uliye pale nyumbani unisikilize. Kinachofanya msibarikiwe ni kutoheshimu siku yako, vile umeamka na vile inaisha. Katika maisha yako beba mzigo wa mtu aliye na shida, lakini usibebe mzigo wa mtu asiye na shida ana maneno. Yesu hakuja kutubebea hizo. Yesu alikuja kutubebea shida hizi, mizigo za magonjwa. Kuna vitu Yesu alibeba, vingine hakubeba. Aliambia Mungu, hizo si zangu, hizo ni za mtu mwenyewe kujibebea. Yesu hakuja kubeba kila kitu. Hakuja kubeba vitina, that's why vitina vipo. Yesu hakuja kubebea mzaa, that's why mzaa ni vile unataka, ni amuzi la moyo wako. Yesu alikuja kutubebea mzigo mzito. Number 1, uwe na uzima. Number 2, maisha yako yakuwe sawa. Number 3, uombe na kumwona Mungu. Yesu hakuja kubeba vitu vyote. Maana tumewekelea tu msalaba Yesu. Yesu hata akizikwa, si waliwacha msalaba, akazikwa peke yake. Maana alisema, Bwana, yale ulionituma kutekeleza nimemaliza. Na yale mengine, ndio unaona Biblia inasema si kuja kutagua torati. Yesu hakuja kutagua torati, bali kuna zingine alikuja kuzitia moyo. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Hili neno ungalilisikia. Wakati umeenda, umetoka kwa nyumba, unarudi na mizigo jioni, una expect nini kifanyike? Muujiza gani unataka ndani mwa nyumba yako? Isipokuwa tumeleta giza kwa nyumba zetu wenyewe. Umeleta giza ndani mwa nyumba yako. Wewe mwenyewe umeenda umeokota, umebeba, umeleta kwa nyumba yako. Unatarajia Yesu akija akae wapi? Unatarajia baraka. Biblia inasema Yesu akatuhimiza akasema, hakuna siku mapepo yatakaa meza moja na neno la Bwana. Tunajitakasa tusiende nyumbani tukiwa tumebeba mizigo mizito. Tunaenda kanisani kujitakasa, tusirudi nyumbani na mizigo mizito. Na ndio Biblia inasema, wewe unayenisikiliza, jua lisianze kutua kuchomoza litue kama bado hujasemea mtu. Nyumba yako si ya kubeba takataka za wanadamu. Nyumba yako inafaa iheshimiwe kama madhabahu ya Bwana. Nyumba yako inafaa iwe na madhabahu ya Jehova. Tusije tukampata Mungu kanisani, tukifika barabarani tumemwacha. Wanafunzi wa Yesu Waliokuwa wanatoka Jerusalem, Yesu aliwafuata kwa barabara kwa sababu walikuwa wanaongea mazuri kwa Yesu, mpaka akaenda nao kwa nyumba yao na akawafanyia miujiza na ishara katika nyumba zao. Hawakuwa na mtu wa kuwafungianga mlango, Yesu aliingia akawafungia. Hawakuwa na mtu wa kuwabarikia chakula, Yesu akaingia akawabarikia, kwa sababu maongezi mazuri barabarani mpaka nyumbani yanakuongoza kwa muujiza au kuamkia kesho. Ndio sababu walirudi Jerusalem wakipiga nduru wakisema, tumeona mambo yenye hatujawahi ona, Yesu ametuonekania. Yesu atakufuata ndani mwa nyumba yako kulingana na vile mwenyewe unatembea ukiwaza. Yesu atakufuata katika kazi yako kulingana vile umeongea, atakufuata. Karibisheni Yesu na mkae na Yesu kila jioni. Msibebe mizigo mizito ndani mwa mioyo zenu. Hasira ni dhambi. Hasira ni dhambi. Tuna ndugu ambaye tena kwetu nyumbani alisema afadhali apige mtu na afungwe. Nikamuuliza, unajua chenye unasema? Akasema ya, afadhali mimi nipige mtu na nifungwe, kwani wenye wanafungwa? Nikamuuliza, unawajua? Unajua wenye wamefungwa? Ati kwani wenye wamefungwa si watu? Nikamwambia, brother, unawajua hao? Unajua wengine wamefungwa huko na ni matajiri, maana wana biashara kubwa. Kuna watu Kamiti wamewashinda nyinyi, wanaingiza 100,000 kila siku. Usiniulize nabii unaendanga huko. Na hata wenyewe si wanasema kwa mitandao. Wanasema hao ndio wanawaambianga, hao ndio Equity manager. Wanakuambia hao ndio Safaricom. Na unatuma, alafu namba inakuwa mteja. Ni hao tu. Ndugu huyu alifungwa. Kweli alipiga mtu tu. Yaani apige huko tu mtu aende kule kuodiaga. Dada yake akaenda kumuona kotini. Anauliza dada yake, ile shamba ya fadhili inakuanga na title? Akamuuliza, ya nini? Jameni, mnitoe. Nikamtembelea huko na mimi, maana ni kama kazi. Nikamuuliza, brother, huku kukoaje? Akaniambia, ai, usifanye kwa chenye nilifanya. Nikamuuliza, si ulisema hakuna? Akasema, please, mnaweza fanya nini nitoke? Na kweli tulifanya kitu akatoka. Ni mhubiri. Hata ukimgonga anakugongi, anakuangalia hivi. Ukimkanyaga badala ya wewe umwambie sorry, yeye ndiye anakuambia sorry. Hallelujah. Kuna watu wanatembea huku nje, nyinyi hamwajui. Kuna watu wanatembea huku nje wanaumia kuliko wewe. So unataka kufanana na hao? Ati siwezi enda kanisa Sunday niende kukaa Uhuru Park kulala. Wale wanaolala Uhuru Park unajua mali wameumwa. Unataka kufanana nao? Tamani mbaya. Tamani mbaya. Nakumbuka siku moja ndio ikanitoa tamaa. Siwezi tamani gari la mtu, siwezi tamani chochote cha mtu. Mimi nafanya chenye Mungu amesema nifanye. Siwezi tamani kanisa la mtu, siwezi tamani kila kitu, hata nikiona nini. Nikiona crusade iko mahali siwezi tamani. Chenye nasema ni kwamba nitafanya kuliko hiyo. Hiyo sio tamaa, hiyo ni competition nzuri yenye Yesu anasema tu compete hivyo. Ukiona mtu anaimba kanisani sana, enda sema nitaimba kuliko hiyo. Sio mnyang'anye mic. Kuna ushetani na kuna utumishi. Ati huyu anaimba kuniliko, mic nitamkanyagia kesho. Huyu ni ushetani. Ati huyu anaomba sana kanisani, nitaenda kesho asiombe sana. Ushetani. Kazi nzuri ya El Shaddai, Ukiona mtu anaomba sana kanisani, enda mshikane wawili, omba kumuliko, lakini si kwa competition mbaya. Yaani mna compete kwa neema. Tembeni kwa imani wawili. Safari inatakanga mmoja kuweko na 200 mwingine na 50, ama ya mpaka ukuweko mtu aliye juu na we chini, ili mkifika mbele kama umekosea anakuongeza 50, mnakula lunch. Ama msiwe kwa mabishano mnapohudumu katika madhabahu. Unaweza kuta hata wewe unaweza kuwa mtumishi unazimiwa microphone. Kwa sababu gani? Kwa nini? Competition si hiyo. Hata ukimzimia microphone ataimba. Hivyo sio kukompiti kuzuri. Au ukikompiti hivyo ni ushetani. Saidianeni mbele. Chochote ufanyacho, jaribu cooperate na wengine, msonge mbele, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mtu akija kanisani mwenu, jaribu sana wewe uliye mwombezi, hata uliza nani hapa waombezi, jameni wageni, wainue mikono, wainue mikono, sema nimepata ndugu wa kutembea nao. Wacheni kutembea peke yenu, na pia usitembee na mtu wa vikwazo, na usitembee na mtu asiye na level yako. Kama we ni mwimbaji, tafuta mtu ambaye mnaweza enda level ya kutafakari uimbaji. Kama we ni mwombezi, tafuta mtu ambaye hata anaweza kuwa mbele yako, usimame kwake, msumbue. Simu zilikuja siku hizi, piga ye simu. Halo ndugu yangu, Bwana asifiwe sana. Uko salama eh? Nilikuwa naomba Bwana nikasikia mpaka tuombe na wewe usiku wa leo. Wangapi hapo wanaombanga na watu? Utakuta hakuna, lakini jioni ikifika, leo tulikuwa kanisa, leo tulikuwa hivi, leo tulifanyika hivi, leo tu ni hii. Hakuna kitu kingine, maana ni mizigo ulizobeba sasa zimekuchosha, unataka kugawia wengi ili wachoke vile umechoka. Kuna kuzalisha kiroho, tunazalishana kimapepo. Unaweza kuwa na mbegu kidogo ukazalishia watu 10, wote wakakufa moyo, maana wewe unazalisha maroho, si roho. Ukiona watu wanachoka kwenda kanisani na kuabudu Jehova, ni kwa sababu hawakupatana na mtu mzalishaji mzuri. Hawakupatana kama na Shifra na Pua. Farao alipoona Waisraeli, Waibrania walikuwa Shifra na Pua. Shifra na Pua walikuwa wanazalisha wanaume waliooa kutoka Waibrania wakawa Waisraeli. Farao alipoona ya kwamba Israeli watu wanazalisha sana, akasema Misri tutateseka tusipomaliza watoto wanaume wasizaliwe, tuhifadhi wanawake maana ni wadhaifu, wanaume wauawe. Ndio unakuta hata kanisani wanaume wanaweza kuwa 20, wanawake 100. Maana kuna wanaoua mioyo na ni wepesi wa kukufa moyo. Wakasema tukitaka tumalize Waisraeli wasizaane sana, tutumie maexpert. Tutumie maexpert kama Shifra na Pua. Walikuwa wataalamu, walikuwa watu mashujaa. Wanasema Shifra na Pua walikuwa wagunga. Wakishika tu tumbo la mama, hata akiwa na miezi 6 anazaa vizuri. Yaani maexpert, ama? Hallelujah.
Biblia inasema wakasema sisi hatutaweza tusipotumia Shifra na Pua ndio Waisraeli wasizaane. Waibrania wote wasizaane, watoto wa Ibrania wote wauawe, ndio wasizalishe Waisraeli. Lakini kwa sababu Shifra na Pua hawana mizigo za kidunia ndani mwao, walikubaliana nao, lakini walitenda tofauti na matarajio yao. Kuzalisha walizalisha, lakini baada ya miaka 5 watoto wa Israeli wanaume wakaongezeka. Unajua chenye ninaelewa ni kwamba hawangeweza kuchinja mtoto kama amezaliwa. Walikuwa wafinye kama anazaliwa, wasema ametoka kama amekufa. Lakini si ati ya kwamba amezaa alafu wanyonge, hapana. Walikuwa ya kwamba hao ndio maexpert, wanaposema wanavuta wananyonga, alafu anasema amekufa ili mama yake ajue amekufa. Maana kama wangeua hadharani ni kesi hata kwa mfalme. So walitaka sana iwe siri, wafanye kwa siri hata mtu asijue. Unajua, ushaijua, unaweza simama kanisani unatumikia Bwana na mtu ambaye labda anaweza kuwa karibu sana na wewe, na tafuta aseme huyu ndiye anafanya hivi na hivi, kanisa inaendelea, anaenda kwa siri amnyonge pole pole, na anakuambia usiseme. Unasikia? Unajua mtu yote anayekuambia kitu na aseme usiseme, enda useme. Utakuwa umemnyonga badala ya yeye kukunyonga. Mambo mengi yanayoanga wa Kristo ni kwamba nina neno lakini siwezi kuambia. Ukwangi Mkristo unakuanga shetani. Maana kama unajua hungesema usimwambie, maana utampea kikwazo ndani mwa mtu yote anayekuambia nimekwambia neno lakini usiseme, enda ropoka ndio upate kushinda vita. Watakuogopa maana wewe sasa ni Shifra na Pua, hutaki ujinga. Lakini mambo nabeba ya mtu, nina neno lakini nisiseme. Yaani huku analo wamekupatia, unabeba takataka upeleke wapi? Wewe huku analo, hiyo ni takataka wamekuletea ndani ya moyo wako, unapeleka wapi? Hai. Na ndio sababu mimi nakuwa tofauti, nasema ukija kwangu ukiniambia na biashara na ni kitu fulani imefanyika, mimi nakuita mara moja, alafu sasa nakuwa mimi nimemaliza, siko ndani, ni nyinyi wawili, nimemaliza. Sasa siwezi beba mzigo sana, sitaki kubeba mzigo ya kiulimwengu. Nimebeba mizigo za watu kupona, nimebeba mizigo za watu kubarikiwa, nimebeba mizigo za watu kuinuliwa. Sitaki mzigo mwingine ambao si wa kutetea neno la Bwana. Jehova atukuzwe. Na kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu sisi ndio madhabahu. Tumeleta mtu kutoka nje ameingia kanisani, na wewe si wa madhabahu, unampa neno, ujue unatuumiza. Kwa sababu wewe kazi yako itakuwaje? Hujaleta mtu na neno la Bwana limemfikia akaja, ukamtega akaanguka, aende nje tena. Ni uchungu sana. Hapo kweli ndipo Yesu alisema unastahili kufungwa jiwe kwa shingo, wende utupwe baharini na mawe kubwa, ili mwili wako uende mpaka chini, samaki wa kule na uko chini, na mfupa wako hata yote imezwe na kule mamba, usionekane duniani tena. Haleluya. Ndani mwako muwe salama asubuhi ya leo. Ndani mwako muwe salama siku ya leo. Summary ninasema ya kwamba kile ambacho unafaa kufanyia Mungu, fanya bila manunguniko. Na wakati wa kutoa, toa bila manunguniko. Na usiseme siendi kanisa sababu sina. We mwenyewe ndio haukuwa na mpango wa kumtetea Bwana. Kile Mungu alikupa kuanzia Monday, ungeweka kwa imani naenda kanisa Sunday, haungekuwa na la kuambia Mungu sina. Kwa hivyo nataka Mungu awasaidie tusimame kwa asubuhi ya leo. Wale mnaoenda kazini, wale ambao mnaenda kanisani, Wale ambao mnaenda kuabudu, nataka kuombea asubuhi ya leo. Oh, Yesu mwema mtakatifu akulinde, akuongoze. Na kama una mizigo ndani mwako ambazo hukuzaliwa nazo, hukuokoka nazo, tupilia leo. Mizigo zenye watu wamekuletea ndani mwako, wanakujenga vibaya, wanakutoa kwa neno la Bwana, wamesababisha unachelewa kanisani. Mizigo mizito, wachana nazo, hazitawahi kusaidia. La pili, siwezi enda kanisa kwa sababu nani amenitusi. Kanisa alikosei mtu. Usibebe mambo ya watu ukawekelea kanisa. Kanisa lina ushahidi wa watu kukutusi. Kanisa lina ushahidi wa wewe kupona. Usibebeshe roho yako mizigo, wewe si lori. Usibebeshe, usipate, wewe si lori. Niliona lori ya takataka inabebanga vizuri, wanarushanga tu juu, na walio ndani wote wachafu. Hakuna mtu ana suti kama yangu, na hakuna mtu amevaa kama wewe, wote ni wachafu. Mbona unabebesha tu mizigo tu hivyo ndani mwako? Ukipata mtu kwa barabara, una nafasi za kubeba mizigo za watu. Jameni, simubadilishe mioyo zenu mbele za Bwana. Mwambie Bwana ya kwamba sitaki mzigo yoyote, nataka Yesu. Sitaki mzigo wowote, nataka Yesu pekee. Mtafika mbali sana. Si eti ya kwamba kanisa ni mbaya. Wakati mpanzi anapanda mbegu, ibilisi anakuja anapanda mbegu. Mbegu za shetani hazinanga matunda. Na ukumbuke hizo mbegu zinaharibu mbegu za matunda. That's why shamba upaliliwa, shamba ung'olewa magugu, na mbegu yenye unatarajia isonge mbele. Palilieni kile ulicho nacho kwa maono, usipalilie cha ujinga.